Ni kufuatia press yetu ama kikao chetu cha waandishi wa habari tulichokifanya tarehe 12 ofisini hapa. Nafikiri ile habari ilipelekea jeshi la polisi kutuita, na liliniita likiwa na lengo moja la kutaka kwenda kuwapa ushirikiano kwenye mambo kadha wa kadha ambayo tuliyaongea, sasa swala la zile namba ambazo tunazisema ni zilikuwa zinawafuatilia baadhi ya vijana na viongozi wa CHADEMA wilaya ya Bariadi. Nafikiri walitaka niende tarehe 15, tarehe 14 polisi, lakini bahati mbaya sana nikakuta niko safari. Niliwaahidi nitaenda leo tarehe 16 na ndicho ambacho nimekifanya. Jambo pekee ambalo nimelifanya ni kutoa ushirikiano wa hali ya juu sana. Kwa sababu wao walichotaka kujua ile namba ilianzaje kuwafuatilia vijana na tulijuaje kwamba ni mtu wa polisi. Na sisi tumetoa ushirikiano wa kutosha. Nimeenda nikiwa na wanachama wengi sana of course ambao nimewakuta polisi, viongozi wote wa wilaya Bariadi na baadhi ya viongozi wa mkoa nimewakuta polisi asubuhi. Kwa hiyo tulikuwa katika namba kubwa. Na hii nilikuwa ni kwa sababu tu wanataka wajue kwamba mwenyekiti wao ameitiwa nini. Lakini cha mno watu tuliolengwa kuhojiwa tulikuwa ni watu wanne, ambaye ni mimi mwenyekiti wa mkoa wa chama, mwenyekiti wa wilaya wa chama na mjumbe wa mkutano mkuu kaka Giti Salum na katibu wa vijana wa wilaya ya Bariadi Gunini Masunga, ambao pia ndo walikuwa wahanga wa hiyo habari ya kufuatiliwa. Niwapongeze polisi kwanza kwa namna ambavyo wameweza kutupa ushirikiano na mambo mengi tumezungumza, na tumepata nafasi pia ya kuzungumza na RCO. Ni mpya, hajamaliza hata wiki nafikiri. Kwa hiyo mambo mengi tumezungumza na ameahidi kwamba atakuwa mtu wa karibu sana na sisi, kwa maana ya kwamba jambo lolote likitokea atakuwa anatusaidia kwa ukaribu sana. Kwa hiyo hilo nimpongeze sana hata OCCID wilaya ya Bariadi, na yeye ametupa ushirikiano mzuri. Lakini kikubwa tumewaambia tunavyotoa taarifa hizi huwa hatuna maana ya uchochezi, huwa tuna maana ya viongozi wetu kuwaweka kuwa safe. Taarifa hizi zinavyotoka wasichukulie kwamba ni issue za kisiasa, wachukulie serious kwamba ni tunalinda maisha ya watu. Hali ya sasa hivi iko wazi kwamba taharuki ni kubwa, sio utani, watu wanakufa na kufa sio kwenda ugeni kwamba utarudi wiki ijayo. Kwa hiyo haya mambo tumeyazungumza, na tuseme tu kwamba wanachama wote na wananchi ambao pia walijua kwamba mwenyekiti wa CHADEMA mkoa wa Simiyu ameitwa, kwa hiyo watoe hofu.
Kiuhalisia walitaka ushirikiano kutoka kwetu. Tunashukuru Mungu, mambo yameenda vizuri, tumeshirikiana nao, wametuhoji, tumeandika maelezo, lakini tumeomba wayafanyie kazi. Na kikubwa ambacho wametuahidi, watalifanyia kazi mapema hilo swala ambalo tumeshalitoa kwao kuhusu shutuma, kuhusu namba. Na sikia kwa waandishi habari tulitaja baadhi ya namba kamili, lakini sasa hivi tumeenda mbali, tumezungumza nao, tumewatajia na namba zingine ambazo zinafuatilia watu wetu. Lakini tushukuru, baada ya kumaliza kwa OCCID tumeenda tumekutana na RCO ambaye ni mgeni, naye ametupa ushirikiano mzuri. Kwa kweli mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kweli leo wametuhudumia vizuri, na walichoahidi tu kwamba baada ya kutoa haya maelezo sasa wao sasa watafungua jarada la kiuchunguzi.
Kama jeshi la polisi lingekuwa na utaratibu huu tuliokutana nao leo wa kufanya kazi, pengine Tanzania tusingekuwa na vilio sehemu yoyote ile.
Na niseme kwamba ukweli ni kwamba Simiyu sio kisiwa, kwa sababu Simiyu iko Tanzania, na Tanzania huku huku ndo tunakutana na matukio, ikiwa ni Dar es Salaam, Mwanza, kwingineko kokote kule. Na matukio hayo yamekuwa yakihusishwa na baadhi ya watu kupotezwa, ili tuingia hofu kwa kiasi kikubwa, japo kwa leo angalau tumepata ile ahueni kidogo kwa sababu ya namna ambavyo tumehudumiwa na jeshi la polisi mkoa wa Simiyu, lakini pia wilaya Bariadi. Rai yangu ni kwamba kama kuna uwezekano wa jeshi la polisi kutenda haki na kuwahudumia watu kama sehemu ya huduma kama ambavyo sisi leo tumehudumiwa, natamani sana hii iende katika nchi nzima ikahudumie kwa kiwango hicho ambacho imeweza kutuhudumia sisi.
Jeshi la polisi nina imani nao na imani watafuatilia hii issue kwa ukaribu na kuweza kuitolea ufafanuzi na pengine ufumbuzi haraka iwezekanavyo, ili tuwe na tuishi kwa amani. Na hasa hasa nilikuwa natamani jeshi la polisi liweze kuwachukulia hatua au kuwafikisha mahakamani wale ambao walikuwa wanatufuatilia na wale ambao walikuwa wanatutisha, ili tuone haki ikitendeka na sisi tuishi kwa amani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.